Unapenda kuisikiliza?
Wacha tu niseme Mbosso.
Eh. Ah, why Mbosso?
I don't know. I guess I'm a hopeless romantic and I just love his music.
Mhm. Aha.
Yani maneno yake huwa nasikia tu ananiingiza tu box kila wakati.
Unapenda kuisikiliza?
Wacha tu niseme Mbosso.
Eh. Ah, why Mbosso?
I don't know. I guess I'm a hopeless romantic and I just love his music.
Mhm. Aha.
Yani maneno yake huwa nasikia tu ananiingiza tu box kila wakati.
Hiyo ni video ambayo Mbosso ameiweka kwenye peji yake ya Instagram ikiwa inamuonyesha mtangazaji Mashirima Kapombe wa Citizen TV huko nchini Kenya akizungumza maneno hayo ambayo umemsikia hapo. Anasema kwamba anamzimia sana Mbosso, anazikubali sana nyimbo zake, maneno yake ambayo anayatumia kwenye hizo kazi zake, anajikuta anamuingiza box. Nadhani kwa ndugu zangu wa Kenya mnaelewa kuingiza box mtu pale ambapo ikitokea pengine umemapproach mrembo akakukubalia. Nadhani hapo ndo wanasema umemuingiza box, yani ukiweza kumwini kumpata either mrembo namna yoyote ile, namna ya kumfanya mtu akukubalie ni kama umemuingiza box. So anasema kwamba maneno ya Mbosso kupitia ngoma zake ni kama yanamuingiza tu box. So Mbosso ameweka hiyo video na kuandika thanks for the love my sister Mashirima Kapombe, TV presenter Citizen TV Kenya. Wa Kenya nitoeni ushamba kidogo, ananiingizaga tu box, maana yake nini? Hashtag mtaalam, hashtag definition of love, hashtag do I. So hapa Mbosso naye anauliza kuingiza box maana yake nini? Of course mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Nitapenda pia ndugu zangu wa Kenya hapo kwenye sehemu ya comments tuambizane masuala ya kuingizana boxi tafsiri yake nini? Ni sawa nimepatia nilichokisema ama kuna tafsiri nyingine tofauti na hapo? Lakini nitataka pia uniambie ni msanii gani ambaye wewe binafsi mwana SNS unayesikiliza hii story unamkubali na maneno yake pengine yanakukosha sana, ukiyasikia yanakupeleka kama ambavyo pengine Mashirima Kapombe yanamchukua sana maneno haya ya Mbosso. Niambie hapo ni msanii gani ama nyimbo gani ambazo pengine zinakuvutia sana wewe. And then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.